Yes, kama kawaida leo nawaletea game nyingine ya mpira inaitwa PES Lite 2020 kama kawaida version 3. So inabidi tuwe makini na jinsi gani ya kuidownload na jinsi gani ya kuweza kuinstall kwenye simu yako na kuipata kuicheza. So link nitakuwekea chini ya video description hapo chini, utaikuta link yako na utadownload hiyo game na utaifanya kama ninavyofanya mimi. So ukisha download utaingia kwenye ZArchiver. Ukisha kwenye ZArchiver utaenda sehemu ambayo ulidownload game yako kama hivi, utafungua hiyo download. Kama hiyo yako ilikuwa kwenye download, basi utafungua hiyo download, utaangalia game yako PES Lite version 3, utaitiki kisha utaiopen. Kisha open utainstall kama kawaida, subiria iingie, sio kazi kubwa sana nini. So usiache kulike, comment na kushare video hii kwa wengine, na pia usiache kusubscribe na kuwashirikisha wengine waje kwenye akaunti yangu hii ya YouTube wapate kuweza kudownload magame mazuri na kupata tips nyingi za aina mbalimbali za simu na kompyuta pia. So ukisha install game yako utadani kama kawaida, utarudi kule ilipokuwa game yenyewe ambayo usha install. Kuna kuicheki game yako. So mimi natumia Windows hapo kwa ndio maana nakuta kama hivi. Kuja kwenye apps, kuja kwenye game yako ilipo kama kawaida, na hii open, nakwambiaje, kama hivi, uta continue, itafunguka kama kawaida. So karibuni sana kwenye Young Zaga Television, na pia usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kudownload game na uwe wa kwanza kupata vitu vipya kila siku na kila wakati, sitakuacha nyuma. Na pia nakuomba uweze kushare kwa wengine vitu vizuri kama hivi. Asante sana, endelea kuenjoy Young Zaga Television.